Kwa majina naitwa Simon Maximilian, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Arusha. Ndugu wanahabari, tumekutana hapa kwa lengo mahususan la kumpongeza Mheshimiwa Rais katika kurejesha mikopo ya 10% ambayo ilikuwa imetengwa kwa vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Kwanza niwashukuru kwa kufika, lakini pia tuwapongeze kwa wito usiokuwa rasmi sana, ila mmeweza kutuunga mkono. Kama mnakumbuka, mnamo mwaka jana mwezi wa 3, fedha hizi za mikopo ya vikundi ya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu zilisitishwa ili ziweze kutengewa mfumo mzuri wa ukopeshaji kwa makundi haya. Tunafarijika sana na tumeamua kumpongeza Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kurejesha mikopo hii. Mikopo hii imekuwa ikigusa vijana, kina mama na watu wenye ulemavu kwa muda mrefu, takriban mwaka sasa. Hii mikopo ilikuwa imesitishwa na sasa imerudishwa. Mikopo hii ina umuhimu mkubwa sana, hususan kwa sisi vijana ambao kwa takwimu za sensa iliyopita tunaonekana tuko vijana zaidi ya 60% ambao ndio nguvu kazi ya taifa, na hii mikopo imekuwa ikitugusa moja kwa moja kuinua biashara zetu, kuinua uchumi wetu na pia ajira kwa vijana mamilioni kwenye nchi hii. Kwanza inatusaidia kuimarisha uchumi binafsi na kuongeza pato la taifa. Pili, kutatua tatizo la ajira, ambapo kama mmesikia ajira imekuwa ni kilio kikubwa sana kwa vijana wengi wa nchi hii. Vyuo vinatapika maelfu ya wasomi ambao idadi ya ajira imekuwa pungufu. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kutuona na kurudisha mikopo yetu hii ambayo itasaidia sasa kupata au kufungua biashara. Pili, kutukwamua kiuchumi. Tatu, kuongoza ujuzi na ubunifu ili tuweze kuendelea. Lakini nne, kukuza uwajibikaji wa kifedha. Kama mnakumbuka, sasa hivi mikopo hii au awali mikopo hii ilikuwa inatolewa mikononi. Sasa hivi itakuwa inapitia benki ambayo itatufundisha au inatufundisha kuwa na nidhamu kidogo ya fedha, kwa sababu hatutakuwa na mtu wa kutukumbusha au kutufuata nyumbani. Tuwaelimishe, mikopo hii sio ya vijana wa Chama cha Mapinduzi, ni mikopo ya vijana wa mikoa yote ya Tanzania, lakini hususan sasa sisi kwa sababu tuko Arusha, hii mikopo ni ya vijana wa mkoa wa Arusha bila kuzingatia itikadi zao, vyama vyao, wala kabila wala dini. Kwa nadhani swali lako nitakuwa nimelijibu vyema. Kwa ilisimamishwa kwa sababu pia ilikuwa ubabaifu ulikuwa mwingi, na serikali kaona kwa sababu ya kilio ya vijana wengi, hizi hela zilikuwa zifuate taratibu. Sasa wasitishe kwa muda, watengeneze taratibu ambazo ziko sahihi ili vijana wetu waweze kunufaika kiurahisi zaidi. Kwa hiyo ilisimamishwa kwa sababu ya taratibu zilikuwa ni mbovu, sasa imerudi kwa sababu taratibu zimekaa sawa. Mwanzo hela zilikuwa zinatolewa mikononi, lakini sasa hivi mnaona hela zetu hizi zinapitia kwenye mifumo ya kibenki ambayo kwanza zitakuwa ni salama moja, lakini pili data itakuwa sahihi. Unaweza kukuta baadhi ya halmashauri zilikuwa zinapoteza hela hizi, wakisema vijana labda walichukua hawarejeshi, lakini kwa benki takwimu zitakuwa sawa na hela zetu zitawafikia wahusika. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa vijana wa mkoa wa Arusha kujitokeza kwa wingi.